Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika YouTube channel yetu hii ambayo inaendelea kuletea habari njema zinazojiri kila muda kwa muda muafaka. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii tuwe sote na nikiendelea kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na nikuletee leo neno ama ujumbe kutoka Mathayo 23 hadi pale nitakapokwenda kuhitimisha. Na ni vyema na haki kukuachia ujumbe huu mimi na wewe tukiendelea kutafakari. Je, unatuhusu? Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizigo na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Narudia hapa, naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayedhiriwa atakwezwa. Narudia, na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, kwa maana atashushwa, na yeyote atakayedhiria na yeyote kumrazi, na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhiri atakwezwa. Narudia tena, na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, yani atashushwa, na yeyote atakayejidhiri, atakayejishusha, kwa lugha nyingine atakwezwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo sasa tunaendelea kunyoshewa kidole mimi na wewe. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hawamwachi waingie, hawamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Yaani kuna wale ambao wanaojionyesha wanasali sana, sala ndefu kweli, yaani akianza kusali mpaka jua linazama. Hivyo unanyoshewa ama tunanyoshewa vidole. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari ya nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga kwa kiapo. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu? Ama lile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga kwa kiapo. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa, bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu, wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nako kupate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Abili yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria mwana, tangu damu ya Abili yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria mwana wa Barakia, mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Na mpenda mtazamaji na mfuatiliaji, ujumbe huu ni wa kwetu sote. Hivyo ni vyema basi tunapoendelea kuendelea na kuendelea kuona, kuangalia na kushiriki yale yanayoendelea kujiri miongoni mwetu katika jamii zetu na taifa kwa ujumla, tunapaswa kuyajadili, kuyafanyia kazi.
Tanzania wote iyelele iyelele, ni jukumu letu sote kumuomba Mungu atuzidishie amani iliyotawala ndani ya Watanzania. Hivyo yatupasa Watanzania tusali ili Mungu atuone huruma, atuzidishie amani.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ni ujumbe tu Ambao nimefikiria, nimewaza kwa sauti kama wanavyosema Watanzania wengine, kukushirikisha wewe familia ya Mungu, ili tuendelee kutafakari haya yanayoendelea kujiri na mengineyo, ili yatukumbushe yale tunayopaswa kuyafanya, kuyatenda. Uwe ndugu yangu wewe Muislamu, uwe ndugu yangu wewe Mkristo, uwe ndugu yangu wewe usio upande wowote wa Kikristo ama wa Kiislamu, basi tuendelee kuyatafakari katika maisha yetu ya kila siku, tunapofanya shughuli zetu, tunapopewa uwezo mbali mbali na Mwenyezi Mungu kusimamia, kuendeleza uumbaji wake, basi tuwaze kwa sauti, kwa sifa na utukufu wake, ili tuendelee kushuhudia makuu yake, kwa maana ya tunu zake, na tuendelee kuzilinda na kuziendeleza. Basi karibu tuendelee kusikiliza yale ambayo tumekuwa tukielezwa na viongozi wetu wakati mchakato ama sakata hili la mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai ukiendelea ama likiendelea. Tumsikilize yale ambayo aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo aliyezungumza siku ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 ya kanisa hilo. Na pia tutakwenda kumsikiliza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwaskwavila Nyaisonga, alichokizungumza siku ya upadirisho wa Padre Charles Mtuka katika kanisa la Yakobo Mtume, parokia ya Uyole, jimboni humo. Asante na nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu.
Umeweka wazi msimamo wako na tumeona watu wakiwa huru na kueleza maoni yao, na ni matumaini yetu kwamba iwapo watendaji wote wataielewa vyema hii nia yako njema, basi nchi yetu itaendelea kuwa yenye amani na mshikamano, jambo ambalo litaimarisha umoja wa kitaifa. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuwaombea.
So dakta kabisa, ni matumaini yangu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, umeyasikia yale ambayo ameyazungumza aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo kuhusiana na sakata la bandari ama mkataba wa bandari baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai. Nini wamekiona? Nini ushauri wao? Nini ambacho kila kiongozi wa dini amekizungumza kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu? Hivyo basi sasa twende tukasikilize kile ambacho alikizungumza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Gervas John Mwasikavira Nyaisonga alichokizungumza, na hatimaye tuweze kushare, kulike na kukomenti. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo unayasikia kwa viongozi wetu hawa wakuu wa dini kwa ajili ya taifa la Mungu? Lakini nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu.
Kwa hali hiyo, msikilize, mlitafakari kama namna yetu ya kutekeleza mausia ya Mungu kwa watu wake. Hatunakusudia kumtenga mtu wala kumgawanya mtu na mwingine, lakini tungependa na tumewahi kutamka, tungependa wote tuwe pamoja, serikali na wananchi, na hata kama kuna wageni nchini mwetu nao wajisikie vizuri katika nchi hii huru ambayo ina sifa ya pekee katika bara la Afrika.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, ni matumaini yangu umeyasikia kwa kina yale ambayo wameyazungumza viongozi wetu hao wakuu wa kidini, na umepata fursa ya kusikia neno kwa neno, na nimeona ni vema na haki kuweza kushirikisha vipande vipande ili tuendelee kujifunza zaidi na kuelewa zaidi, na hatimaye tuweze kushirikishana kwa kukubaliana, kwa kutokubaliana, kutokana na majadiliano tutakayoweza kuyaendeleza kupitia kuacha komenti zetu na vile vile kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Na si vibaya sana kama vyote hivyo haviwezekani kutokana na muda pengine, ama kutokana na majukumu uliokuwa nayo, ama kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika, basi unaweza ukapita, yani ukalike, lakini muhimu sana kusubscribe. Utakuwa umetenda vema na haki kushiriki katika utume huu wa upashanaji habari. Asante sana, sina la ziada. Nikusi endelea kufuatilia Upashanaji Media. Asante na kwaheri.
Watanzania tusali